Nionee huruma Halima.
Nani akuonee huruma mbwa wewe?
Halima, mbona unanitendea unyama kiasi hicho? Mimi mpenzi wako ujue.
Utajua mwenyewe kama unyama au unyanyasaji. Nani alikutuma usimame na mwanamke?
Halima, usinifanyie hivyo mpenzi wangu.
Sasa utabaki huku porini kama nilivyokuambia.
Halima, je, akipita ndovu huku akanikanyaga?
Kitakuwa ndo kifo chako.
Watu siku hizi hawaaminiki. Wewe umemwamini vipi?
Nimemwamini. Nimemwamini kutokana na jinsi yule binti ninavyomuona katika maisha yake, mienendo yake na shughuli anazozifanya. Naamini mwanangu atakufaa. Anaonyesha kabisa hata huko kwao wana msimamo wa kidini.
Wewe umejuaje?
Siku zote kujua kunaendana na mambo mawili, kuona au kufika sehemu husika. Ila tu kwa maisha ya kawaida na shughuli anazozifanya mtaani, anaonyesha ni mke mwenye maadili, na naamini maadili yale yanatoka kwao.
Unajua familia yake?
Juu ya familia yake naweza kukwambia bado sijaijua kwa sababu sijawahi kukaa nao, ila naamini kila anachokionyesha hata kwao kiko hivyo.
Jina lake anaitwa nani?
Anaitwa Halima.
Maswali mengine baba ni magumu sana. Ila naomba tu nikuulize. Kwa kawaida ya shamba, kila shamba linahitaji rutuba. Na ili shamba liwe na rutuba, lazima liwe na udongo fulani hivi. Yaani inamaanisha shamba lazima liwe na viguzo. Inamaanisha shamba lazima liwe na vichuguu. Vipi shamba hilo lina vichuguu kweli?
Vichuguu tena?
Yaani vichuguu namaanisha shamba lazima lipate vichuguu vya kuotaota, vichuguu fulani.
Mwanangu. Vijana wa siku hizi ndoa zenu mnaziharibu sana kwa sababu mnafuata muonekano wa nje. Sisi zamani haikuwa hivyo. Tukihitaji kuoa tulikuwa tunaoa wake ambao wana maadili mema kwenye familia zao. Ila sasa vijana wa siku hizi mnataka mwanamke muonekano wa nje, vitu ambavyo vinawasumbua, vinasababisha ndoa zenu kuto kudumu. Usiliangalie hilo. Angalia tabia njema ya familia yake na mafundisho bora ya kwake yeye.
Mzee wangu, mimi nimekusikia. Na mimi nimekuwa mtu wa kutunza kile nilichoachiwa. Nimetunza heshima, sijawahi kuwaangusha. Na samahani kama maneno yangu yatakuwa ni mabaya kuulizia vichuguu. Sasa hivi kuna vitu vingi mzee mabinti wanafanya. Wengine wanatumia dawa za Kichina, unakuta na kichuguu kimoja tu. Anakuwa haeleweki, yupo kama zombi. Mwingine anakuta na kichuguu kimoja kikubwa kingine kidogo. Sasa bora tupate mwenye vichuguu au ambaye ana kabisa, japokuwa ambao ana kabisa ni huzuni mzee wangu. Hata kama kweli tunaangalia tabia na misingi.
Mwanangu, baba yako hajaniachia ujumbe wa kichuguu. Na kichuguu unachoulizia wewe kichuguu chenye nchwa, kichuguu gani?
Sawa. Mimi nataka kuonana naye na nitafanya vile unavyoongea. Nitazingatia ubora wa mwanamke kitabia kama ulivyosema, kama kwa kuna maadili mazuri. Mimi niungane na wewe. Naomba nimuone.
Kuonana naye mwanangu, naomba uniachie mimi. Nahitaji nizungumze naye kwanza ili tujue mambo mengine yatakayoendelea, ndio utaonana naye.
Sawa.
Nikishaongea naye nitakupigia uje nyumbani ili uje uonane naye.
Nimekuelewa.
Nijibu kiume babu.
Halima, Halima. Sasa nataka nikujibu nini wakati nishakwambia tayari?
Jalafi. Nilikwambia nini? Nilikwambia nini?
Hivi Halima, eh? Kusimama tu na msichana, eh? Au kusimama na msichana ndio unaona mimi kuna tatizo nimelifanya?
Nilikwambia nini? Usisimame na mwanamke yoyote.
Sawa, wewe umeona nimefanya nini? Au kitu gani kibaya nimekifanya pale? Halima, mimi nakupenda tu wewe mpenzi wangu.
Kama umeshindwa kusimama na wanaume wenzio, njoo kuporini usimame na miti.
Sasa naanzaje kusimama na miti? Eh? Kusimama tu na msichana mara moja au wewe unaona kama nimefanya nini?
Unanijibu kiuni eh?
Hapana, sikujibu kiuni, lakini nakwambia ukweli.
Ingia kwenye kiroba.
Halima, hichi ni kiroba. Nawezaje kuingia kwenye kiroba?
Jalafi, Ingia kwenye kiroba.
Hapana, siwezi kuingia kwenye kiroba.
Ingia kwenye kiroba tena, nakupa siku 2. Sikuletai chakula wala maji upati. Halo. Nipo shamba. Haya. Oh, shikamoo baba.
Marahaba mwanangu. Hongera sana kwa kazi.
Asante.
Upumziki?
Nawezaje kupumzika? Naanza kufanya kazi ndipo nipate kula.
Hongera sana. Naona wewe ni mwanamke sahihi. Unamfaa kijana wangu. Hivyo unakumbuka kile tulichokazungumza?
Ndiyo nakumbuka.
Kijana wangu anahitaji kukuona, naomba usiniangushe.
Sikuangushi baba.
Sasa ukimaliza shughuli zako, naomba uje nyumbani.
Ah. Naomba tu tungeongozana ili nikaonana naye, maana hapa kazi ninayofanya sio muhimu sana, muhimu ni yeye.
Basi sawa mzee wangu, nimekuelewa, nakuja sasa hivi. Haya.
Karibu baba.
Asante.
Karibu kabisa.
Asante. Habari za muda?
Ah, salama saizi.
Salama.
Karibu ukae.
Asante sana.
Hebugwa mwanangu.
Baba.
Kutana na Halima. Halima, kutana na Hebugwa mwanangu.
Abe.
Hebugwa unalifahamu kusudio, Halima pia nafahamu kusudio. Hivyo ngoja niwaacheni.
Halima.
Be.
Halima, mimi ni mwanaume ninahitaji mke. Nafikiri mpaka baba anakuchagua wewe kuna kitu alikiona. Kuna kitu nataka nikwambie. Ndoa kwa sasa zimekuwa ngumu sana. Watu wanahofia kukurupuka. Tunakubali kufanya chochote kusikiliza wazazi ili kutazama familia. Kwa hiyo kama mimi nina sifa na vigezo vya kuwa na wewe, usinifiche, niambie tu unavyo. Na kama haujaniridhia usinifiche, niambie sijakuridhia. Usije ukakubali kishingo upande, alafu kule tena mambo yakawa mengine kabisa. Sasa nikuulize, kulingana unavyonitazama, vipi kwa muonekano wa nje kwanza, na sifa za kukupendeza na kufaa?
Ndio nimeridhika na wewe. Na wewe vipi kwa upande wako umeridhika na mimi?
Upande wangu mazoezi unafanyaga fanyaga?
Kama mazoezi yapi?
Yaani tunamaanisha mwanamke ana mazoezi mengi, lakini makubwa ni kama squat, kwenda juu, kushuka chini, kwenda, yani yale mazoezi yanatengeneza hali nzuri na kuwa nzuri, lakini kama kuna vitu vinakuwa yani tu hivyo, yani mazoezi ni afya.
Hapana. Sijawahi kufanya na siwezi.
Tabia, una tabia nzuri unaonekana. Tabia yenyewe peke yake inanipendeza. Kwa hiyo nitajitahidi kufanya kama baba anavyoongea kupitia tabia na nikulizie tu uwe mke wangu. Ila nitamwachia mzee aendelee na vitu vingine kuhusiana na habari za kuja kwenu na taratibu zingine, sawa?
Kabla mzazi wako kuendelea, naomba uje nyumbani wakuone kwanza.
Kuonekana kwa wazazi wako ni sawa. Nafikiri kama hautajali uambie labda kesho kutwa. Kesho kutwa asubuhi saa 4 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitakuja kuonekana kwenu ili mnione. Hasasa wazazi wako. Kama umeniridhia nadhani hawatakuwa na shida. Kisha baba ataendelea na taratibu, sawa? Wewe nenda zako tu, usijali. Wewe nenda tu, geuka, wewe nenda zako. Yaani namaanisha hivi, simama uende nyumbani kwenu au kwenye shughuli zako, mimi nitaongea na baba hapa ni nyumbani. Baba, tumemaliza.
Baba, leo ni siku ya kwenda kujitambulisha.
Ndiyo mzee wangu.
Hivyo nakuomba Uende katika muonekano wa kawaida. Maana wazee wa miaka hii ukienda vile umependeza pendeza, watasema labda unafanya kazi kwenye kampuni au kampuni ya kwako mwenyewe.
Nashukuru baba na unaisifia. Angekuwa ni mzee mwingine ningesema amekutoa kidogo dogo.
Hapana, hapana.
Lakini kwa sababu wewe ni babangu mdogo, najua unanitakia mazuri. Mimi nitakwenda kwa hekima na sitokuangusha. Nitatumia busara na nitaenda kawaida kama unavyosema, ili mradi tunajua maisha sio mazuri haya, lakini maisha yanatofautiana pia. Umeona? Sio mazuri, lakini nikisema nitupie kafoengo wanaweza wakasema huyu atakuwa afisa gani huyu?
Maana napenda uende kwenye hali hiyo, lakini ni kwa sababu ile familia ni familia bora, hivyo natamani tuungane nayo ili tufanye maisha mazuri.
Sasa kwenye swala mahali, ukifikia wakati wa kwenda kuzungumzia mahali hapo hapo, hata kama tu tuna hela kiasi gani lazima tuwe wabaili kidogo.
Mwanangu, hapo unanifurahisha. Unanifurahisha mbaya sana. Tena hii furaha inaanza mapema hivi. Hakika hata nikutakie safari njema.
Mimi sasa nijiandae mzee wangu.
Sawa.
Naweza nikapita wakati wa kwenda, aidha wakati wa kurudi, na kama vyote havitatokea basi nitakujulisha kwa message au kwa simu.
Kikubwa ninachoangalia mimi ni taarifa, jinsi gani unaweza ukanipa mrejesho na kusisitizia yale ambayo nimekuelekeza, usije ukaniangusha huko.
Sasa mimi ngoja nioge mama.
Haya, asante, kila la heri.
Haya. Kwa kweli mpenzi, naona kama muda unakwenda sana. Mimi naomba idhini ya kuondoka.
Hapana, usiondoke, naomba tu tuvumilie.
Nitakuja kujitambulisha siku nyingine, manake na kazi nyingi za kufanya.
Hapana, najua sawa una kazi nyingi, ila naomba tu tuvumilie.
Masaa mawili hakuna mtu. Kufuli iko hivyo, mlango haujafungwa, umerudishwa. Hodi tumepiga mpaka tumechoka, tumesubiri mpaka tumechoka. Mimi na kazi unajua. Unajua wakati mwingine unaweza kuona kama mimi mwanaume mwenye gubu hivi. Yaani ndo mwanzoni naanza naona kama na gubu, sawa? Sasa ndo nini? Taarifa ipo ya kujitambulisha muda mrefu na kuja ndo nini?
Sawa, tuvumilie tu.
Je, yenyewe inauma. Unajua ukweli ninapokuja kujitambulisha mambo yanaeleweka. Siku au sija?
Basi kuwa mvumilivu basi.
Ah, sawa, sawa. Sawa mpenzi. Kwa ajili yako nitavumilia lakini dakika 5 tu.
Sawa. Sawa. Mama ndo nini sasa? Na ulikuwa wapi muda wote huu? Ona mpaka mlango umefunga pale.
Ndo mama, ndo mama.
Ndiyo ndo mama huyo.
Nilikuwa kwenye kikao mwanangu, si unajua leo kuna ugeni.
Oa shemu, mimi naitwa Kunyoko hapa, sawa? Usizingue hapo, ushaelewa eh?
Nishaelewa. Sasa jamani, mimi naona kama haina haja ya kutambulishana tukiwa tumesimama. Sawa? Tunaweza tukaangalia sasa mazingira mazuri kama imeandaliwa mkeka au sehemu yoyote tukae tuongee yani.
Kabla ya kujitambulisha, nina neno la kuongea. Mama, hebu nikumbushe.
Wewe nawe chipukunye kichwa kibovu kweli. Ushasahau tena?
Sipendi hilo jina. Sipendi hilo jina. Nakwambia kabisa hilo jina mimi silipendi.
Nani amekuruhusu kuguna kwenye kikao? Nani amekuruhusu?
Mama.
Wewe amekuga nani madaraka hayo kumpiga huyu?
Oh, tunazalilishana bwana.
Mnazalishana nini na amekupa nani madaraka hayo?
Basi msimtauana. Wewe, hecha. Wewe, acheni.
Oh, natulia bwana.
Unajua unazingua sana wewe.
Naona nguvu sana kumpiga huyu.
Sana mpigaje blaza mama?
Mama mwambie.
Sasa kama una nguvu nipige mimi. Nipige ngumi hata 20. Nipige. Nipige mimi.
Mpige.
Kuna dharura. Naomba kikao tufanye wakati mwingine kwa sababu nimepata udhuru kidogo jeshini, kutakuwa kuna changamoto. Kwa hiyo inabidi niende, alafu mtapanga wakati mwingine wa utambulisho, sawa?
Hamna cha dharura hapa.
Kwa nini?
Dharura hamna.
Ya.
Watu wamekusanya hapa kwa sababu ya kikao.
Cha nini?
Oya. Shemeji, hamna kuondoka.
Nimesema hivi, Jeshini kutoka kuna changamoto yoyote.
Jeshi yuko wapi? Jeshi ungekuja nayo.
Jamani, tutaongea wakati mwingine, sawa?
Ah, kuondoka wewe.
Nini? Nini?
Wewe una mambo gani hapa?
Ondoke uende wapi jamani?
Ondoka.
Ah, nimepata dharura jeshini sasa.
Kwanza hii haitaki.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Tulia wewe. Oya, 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 tulieni basi. Oya, tulieni basi. Tulieni basi. Oya, tulia.
Huyu hana cha ujeshi wowote.
Oya, tulia, tulia.
Jeshi nini mwanangu, unaona uko jeshi mwanangu wewe vipi?
Ah, tulia, tulia. Oya, sikia nikwambie.
Unaona uko jeshi?
Mimi mwenyewe nishapitia Cuba kote. Kwa kuwa sister unatuletea bwana gani hao anazingua shombe shombe kama atakupa nini babu?
Sasa mnamfanyaje hapo shemeji yenu?
Bora hata ningekuoa mwenyewe. Wewe umesikia? Ah, wewe vipi wewe?
Wewe shati yenyewe buku hii.
Angalia pa kutembelea. Oya, ana sisi.
Hapo ni kwa jeshi.
Mzee Sachi. Mzee Sachi.
Karibu
Asante sana.
baba.
Nimepita kukupa taarifa kama ndo narudi, nimetoka ukweni.
Ukweni
Ndiyo ukweni. Kwa hiyo unatakiwa kujua kama sasa nimefika salama na nimerudi salama, nashukuru Mungu na nimepata kibali ukweni. Hichi ni 192. Kama kuna taratibu yote ya kuendelea kupeleka nani pesa, wewe peleka pesa tu wewe.
mahali tena, hali hiyo tupeleke tena mahali pesa.
Leo wamenipitisha JKT, kwa wewe umenisaidia kuwaona JKT walivyokuwa na hasira na njaa. Kwa hiyo baba, usijisikie vibaya, ni kawaida tu katika kutapatapa, kutafuta kilichokuwa bora. Tunajua mfamaji aishi kutapatapa.
Mwanangu, usilijua ni kama usikuagiza. Mimi sikuyajua haya. Wewe nenda kaoge, nenda kaoge, nitakuja kukuona.
Haina shida kama utakuwa mwenye kuja uje mapema, lakini habari za ile familia si tunataka kusikia, japokuwa mwanamke hakuhusika, lakini vazi lao linanionyesha kwamba ndoa yangu hata ikipata changamoto haiwezi kutatuliwa. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu, ila sitotaka kusikia tena habari za yule mwanamke, lakini siwezi kusita kukusikiliza. Lakini mzee, leo nacheza Yanga, ndio umejiandaa? Baba, achana na mambo, tunazungumzia kuhusu Yanga. Leo inacheza, umejiandaa kisaikolojia?
Sawa.
Je, umejiandaa?
Habari za mchezo tuache kwenye mchezo, tuache kwenye mchezo.
Ungevaa kabisa hivi?
Kweli nimevaa, lakini
Mzee, leo Simba tunawapiga.
habari ya Simba watanyoka.
Ah, wewe tunawapiga. Sisi Simba tunawapiga leo nyinyi Yanga.
Eh? Hata hayo bwana. Mambo ya mchezo.
Baba.
Nenda.
Ndio maisha.
Asante.
Haya.
Hii dunia jamani. Mwanangu, usijisikie vibaya.
Mzee wangu, mimi sijajisikia vibaya kwa sababu ndivyo ilivyo. Na hiyo ni kawaida tu. Kwa hiyo siwezi kujisikia vibaya. Ondoa hofu juu yangu.
Vizuri, maana dunia ya sasa ina changamoto nyingi sana. Hivyo mambo mengine yanapotokea sio kwamba mtu unajiandaa, lakini tunakuta ghafla anajitokeza. Ila sasa kuna binti mwingine nimemuona.
Binti mwingine.
Ndiyo mwanangu.
Sawa, nisihoji vitu vingi sana. Manake mara ya kwanza nilihoji vitu vingi sana nikajiaminisha, lakini nilichokutana nacho ikawa kingine. Mimi ni ruhusu mzee wangu taratibu feni uendelee. Sawa? Naruhusu taratibu feni uendelee.
Uendelee.
Kwa hiyo kama yupo ongea naye. Ongea naye, hakuna shida ya aina yoyote. Mungu tu aweke wepesi kwa hilo, na ninajua kwa sababu nia yetu ni nzuri, Mungu atatuwekea wepesi. Tusichoke, na usichoke mzee wangu. Wewe ndio unanipigania mimi, wewe ndio baba yangu, wewe ndio mlezi wangu mkubwa, wewe ndio unakuangalia, wewe ndio mboni yangu. Kwa hiyo usichoke. Najua ninakuchosha mzee wangu, ila usichoke tafadhali. Nakuomba usichoke kabisa. Kama yupo wewe nenda kaonane naye, msikilize, akikubali, na mimi sitachoka. Nitakwenda kuonana naye hata kama ingekuwa ni saa 2 usiku, nitakwenda. Mzee, nimeshachoka kukaa peke yangu, nahitaji jiko mzee wangu.
Hakika niseme kuondoka kwa kaka yangu sawa kumenipa maumivu, lakini namshukuru Mungu ameniachia kijana ni madhubuti kama wewe. Hivyo labda tu mimi ni kuondoe shaka. Kile ninachokwambia ondoa mawazo, mambo mengine yote tutayaweka sawa.
Mawazo sina mzee wangu. Mimi ni mwanaume. Mwanaume anapotafuta maisha anakutana na mambo mengi sana. Mengi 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 sana. Yenye kuvunja moyo, usaliti katika kazi, usaliti katika urafiki, usaliti katika mali. Vitu vyote vinatokea. Sikuwa na mawazo kwenye hivyo vitu na niliviangalia, nikapambana navyo na nikasonga mbele. Siwezi kuwaza hicho kitu kidogo mzee wangu. Ni kama tu changamoto ndogo.
Vizuri sana.
Sawa, mimi nipo hapa, ngoja niperuzi peruzi kidogo.
Sawa, ila uangalie hizo simu zenu muda mwingine zinawapoteza.
Wakati mwingine anacheza draft tu.
Sawa.
Grandmaster.
Sawa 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 mwanangu, sawa, haina shida.
Grandmaster ila mzee ananifunga huyu.
Mimi nimekubali kuolewa na kijana wako japo simjui. Hakuna mtu anayekataa baraka ya ndoa.
Vizuri sana mwanangu. Nashukuru. Hivyo nitafanya taratibu uonane naye.
Kijana wako anaitwa nani?
Anaitwa Hebugwa.
Sawa, mimi nimekubali.
Basi vizuri mwanangu, vizuri sana.
Tuachane na maanisha. Yaani sitaki makelele ndio hivyo au nikufuate tu kwa mpaka ndakutimbia, subiri, ndakutimbia tu muda si mrefu.
Habari yako?
Salama. Shikamo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Hongera. Sijui nitakuja kuishi sehemu kama hii. Halo.
Mama, nimefurahi sana leo kupata mchumba. Sasa naomba tuonane mara moja ili tuyajenge.
Mimi nimesafiri kidogo.
Upo wapi?
Mimi nimehamia kwa mkwe. Yaani pako vizuri. Halo. Hebu niletee begi langu ile kubwa yenye nguo nyingi. Niletee.
Ish. We. Aye.
Wewe fanya haraka niletee begi.
Unanichanganya, si ndio?
Kivipi? Nisikilize nikwambie. Mimi sikutaki. Sikutaki. Mimi ndo nimeamua hivyo. Hatujawahi kuwa wapenzi. Ni uchumba tu ulikuwa. Kwa nini unakuwa mkorofi? Unatakiwa kuelewa tu. Sitaki tena mahusiano na wewe ya kiuchumba. Sitofunga ndoa na wewe. Unabidi ukubaliane. Kubaliana na mimi. Tunalumbana kwani tuna magomvi? Mpaka uniambie kama nimekuacha kwa sababu gani? Kwani tulikuwa tushaoana?
Sasa nisikilize. Mimi siachwi.
Nini?
Mimi siachwi, mimi ndo naacha.
Kivipi uachwi? Wewe ni nani usioachwa? Duniani hakuna mtu asioachwa. Kila mtu anasema mimi siachwagi. Huyo ashagaachwa huyo. Ndio akawa makini kuacha wenzake. Asingeachwaga angekuwa haachi watu. Kaachwa ndo kasema na mimi ni bingwa wa kuacha. Mimi siwezi kusubiri kuachwa. Mimi naacha tu, naacha tu, naacha tu. Unajua ishaachwa. Na wewe utaachwa afu ndio utakuwa unawaacha acha wengine. Sawa? Kubaliana na kuachwa mama, umeachwa. Sio mpaka nikuimbie. Yaani sio mpaka nikuimbie, sikubembelezi. Umeachika, achika. Sitaki. Sawa? Sawa? Na kitu kingine nataka nikukumbushe. Nataka nioneshe sura yangu ya ukweli. Nataka nioneshe sura yangu ya kiume. Nataka nivae vazi langu la kiume. Unaweza ukanisumbua kama sitovaa vazi la kiume. Nataka nivae uniform yangu, nivae gwanda langu. Mama yako amekuja nyumbani kwetu. Mama yako amekuja nyumbani kwangu.
Tena kaagiza begi kubwa la nguo zake nyingi. Anataka kuhamia kwangu. Sikiliza. Hakuna uchumba. Hakuna undugu. Wala sitaki familia yako ifike pale. Sikiliza kwa makini. Litakuja gari la wanajeshi lilojaa watu ambao bado wana hamu ya kunywa damu za watu wabishi. Mtachezea kipigo. Yaani mpaka ile nyumba ile itakusanywa nyumba yenu, itiwe kwenye gari na kifaru ingie mle, ipelekwe jeshini kafanyiwe mazoezi, zirudishwe zikiwa tope na nyinyi wote zimekuwa nyama nyama kwenye lile tope. Wanajeshi ni watu wabadi. Tukiamua kufanya vitu vyetu tunafanya. Naomba apigiwe simu mamako. Anapokea mbele yangu.
Huyo mtu nimemweka mimi humo kwenye kiroba na ana siku mbili hajala, hebu mtoeni haraka.
Nini?
Mtoeni. Mnisikilize sasa, mtoeni humo mwenye kiroba, amekaa siku mbili hajala. Haya sawa. Vipi kuhusu baskeli? Mmepata ngapi? Ah, haya uzeni, kitakachopatikana mtaniambia sawa? Haya, jitahidini. Ah, sawa. Nakusikiliza wewe.
Mi ni mshamba wa mpenzi, mi ni mshamba.
Nimekwambia wimbe?
Mtu anaimba zake tu jamani. Kuna tatizo gani kuimba? Nimeimba. Tumeongea maongezi mengi mazuri, tumemaliza. Ndo hivyo. Kawaida sio siku unaongea na simu. Mbona siku usiongee na simu? Yaani mimi kuimba ndio changamoto. Mbona sisema wewe usiongee na simu?
Ah, nakusikiliza.
Na mimi nasema kwa uwezo wa Mungu tutawasiliana sawa. Tutawasiliana sawa.
Kama muda gani?
Muda wote. Muda wote ukisema tu. Sasa tuwasiliane. Mimi hapo ndo nafikiria. Nitakujibu tu sawa, tuwasiliane saa fulani na saa fulani, sawa.
Mbona una joto hivyo baby? Vipi unaumwa?
Nimechemka, ni tatizo la magonjwa. Ni tatizo la kuumwa sana. Ndio maana wakati mwingine wanaogopa. Naweza nikaamua kumuoa mtu akapata changamoto. Sometimes ndio maana naamua kuahirisha. So mimi ni malazi tu yananisumbua. Na malazi ya kulisi mimi. Na malazi ya kulisi mimi Halima. Halima nakushauri tu. Sitaki ukae utakuwa mjane. Usije ukaolewa na mimi kama utajali. Usiniambie unampenda mpaka mwenye malazi ya kulisi. Unampenda hivyo hivyo. Si unaachana na mtu ambaye anaumwa. Unanipenda hivyo hivyo. Na kuumwa kwangu. Hata ukiolewa leo nikafa kesho uko lazima ukaenda. Mimi naenda. Naenda hospitali kumwangalia daktari wangu.
Haya sawa. Nakupenda. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Ah, mchungu. Nikisi hapo. Asante.
Asante kushukuru. Kweli.
Ah, sawa.
Ngoja sasa nikavae nguo zangu za jeshi. Nende jeshini.
Mama mdogo wao.
Wao mwanangu. Mbona mabegi mawili?
Mama mdogo na mimi nahamia bwana.
Naona mia. Kivipi?
Wewe nyumbani ndovu.
Wameshamiri.
Wameshamiri hatari.
Bado wanaendelea kusumbua.
Wanaendelea hatari.
Njoo enjoy mwanangu.
Siwezi kusema kama nitakuwa nawavunjia nidhamu na sijataraji niwavunjie nidhamu kwa sababu nyinyi ni wazazi wangu. Kuna vitu tu vya msingi ambavyo mnataka mnisikilize bila ubaya wa aina yoyote. Ujio wenu sio mbaya kwa sababu mmekuja kwa mtoto. Mimi ni mtoto wenu hata kama nimevunja uchumba na mtoto wenu, kwa sababu rika lenu ni sawa sawa na wazazi wangu. Lakini taarifa ninayotaka kuwapa, nimevunja uchumba na mtoto wenu na sababu zangu maalum za kuvunja uchumba, mimi ni mgonjwa. Mimi ni mgonjwa. Nimeona siwezi kuitesa familia bora na nzuri kama hii kwamba nitafute mwanamke sehemu nyingine, hata kama akipata maradhi hamna changamoto yoyote. Nyinyi ni watu wa kijijini hapa, japokuwa vijiji viko mbalimbali, kijiji chetu ni sawa na pori, kijiji chetu ni sawa na mji, lakini nimeona huruma. Kwa nini watu kama nyie wakarimu na wazuri niwafanyie hivyo? Nikaona hapana, nimevunja uchumba, nitawathamini kama wazazi, na mnavyoondoka hapa msijisikie vibaya, nyie ondokeni tu bila ubishi, na mtapokuwa mnataka kunywa nipigia simu na kuja kunitembelea, na mimi nikiwakumbuka na kuja kuwatembelea wazazi wangu na ndugu zangu, mashemeji zangu kule. Kama mtahitaji kupanda pikipiki kwa ajili ya haraka pia nitawapa nauli. Hicho kitu hakina shaka, wazazi wangu wazuri. Kwa hiyo nawaombeni amfanye maandalizi ya kuweza kuondoka, na muwasalimie nyumbani, mwambie shemeji zangu nawapa hai sana, mwambie nawapenda sana, mwambie nawakubali sana, mapenzi yangu kwao yako juu sana. Wazazi wangu kipenzi, naomba niwatakie safari njema na kila la heri, msipite njia ya giza. Bwana niwape nauli mpande pikipiki au gari. Mkipita ile njia ya giza mtakutana na ndovu kule, itakuwa changamoto. Sitaki niwapoteze, nikiwapoteza nitakosa wazazi. Nishakapoteza wazazi wangu zamani, nitasikia maumivu. Tafadhali nimpite njia ya usalama na wahusia, sawa? Ah, jamani, safari njema.
Wewe mpumbavu nini? Wewe una akili? Umefunzwaje kwenu? Unaongeaje na wazazi wako? Sisi ndo wazazi. Unatufukuza kwa nini? Na hatutoki na tumefika. Jifunze kuheshimu wakubwa. Mama, mimi nataka niinjike maharage.
Itakuwa vizuri sana injika maharage. Tena yale ambayo hayachelewi kuiva. Tena ikiwezekana kanunue yale ya kimatengo. Baba,
Ehe.
kuna hela hii hapa shilingi 10,000. Nilichukua pale kwenye deki.
Ile 10,000 kwa hapo. Hii.
Kanunue maharage mwanangu. Nafanya haraka usichelewe kurudi.
Nani tena? Hiyo milango mnapogonga na muangalie. Eh? Vitu vyenyewe tumeungaunga tumsije mkatuharibia. Eh? Maisha yetu mnajua lakini tunavyoishi. Ah. Watu wengine wanakuja kugonga milango kwa fujo fujo. Ah. Mwaje mamangu. Umepajuaje hapa?
Nilikuwa nakufuatilia nyuma nyuma ili nijue wapi mshenga wangu nakaa.
Ah, vizuri eh? Kilichokuleta mama.
Nataka nipate habari kuhusu mchumba wangu. Je, atanioa au?
Mamangu. Ni kweli lakini huyu mchumba wako anampigia simu hapokei. Hivyo ninavyokuomba urudi nyumbani. Nikishazungumza naye basi nitakuja kukupa habari zote.
Mimi nitabaki hapa hapa hadi atakapopokea hiyo simu.
Mwanangu. Bado simu zake ndio hivyo hazipokelewi. Unadhani itakuwa suluhisho wewe kubaki hapa?
Mimi sitaenda maana nampenda sana.
Unampendaje mtu ambaye hata hujawahi kumuona mwanangu? Hamjaonana. Unampenda?
Nampenda hivyo hivyo.
Mwanangu, naendelea kukuomba rudi nyumbani. Mawasiliano mimi na yeye yatakufanya nikutafute wewe.
Mimi siendi, nabaki hapa hapa hadi napotaka kupatikana kwenye simu.
Mwajuma mamangu. Mama, kweli mapenzi ni upofu. Maana mtu unaweza kumpenda hata kama hujamuona. Sawa, sikulaumu mama.
Vipi mwanangu? Mbona unishangaa sana unijue au?
Unashangaza yani.
Na kujua wewe nani kwani?
Mimi ni shemeji yako.
Oya, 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 oya. Hebu nisikilize kwanza, nisikilize yani. Nisikilize kwa umakini.
Vipi mwanangu, unaongea sana mwanangu. Nishindwa hata kupokea begi.
Yaani iko hivi. Iko hivi. Yaani uchumba mimi nishaukata.
Wewe unakataje mwanangu chumba?
Yaani oh, nisikilize wewe. Nisikilize, usinikazie hivyo. Nakwambia hivi uchumba nishaukata yani.
Oh, sikia. Nimekuja hapa na mambo haya mawili. Jambo la kwanza, nimekuja kwa mie. Sawa. Jambo la pili, nimekuja hapa kuja kupeleleza. Hii ndoa haiwezi kupita bila kuangalia mazingira ya ukaguzi.
Wewe uhamie wapi? Cheki. Uhamie wapi wewe? Hivi mbona unajisikiliza vibaya wewe? Jisikilize hata vizuri unachokiongea. Wewe nisikilize. Mimi mwenyewe sio kawaida yani. Usione naishi kistaarabu. Tulia hapo hapo. Yaani kwa ufupi yani. Mimi ni mtu mbaya. Nakutajia kwanza sifa zangu. Sifa zangu. Na nimeshasema kumwambia mama yako. Mama yako anatakiwa kuondoka kwenye mjengo. Sawa? Na yule ndugu yake wote wanatakiwa kuondoka kwenye mjengo. Sitaki uchumba nishafuta. Sitaki mazoea na mtu yoyote. Oh, nitakuja kuwanyonya damu, mtanilaumu.
Da, safari hii mwanangu sister katoboa ujue.
Katoboa nini? Atoboi wewe. Wewe nisikilize wewe. Labda atoboe kipini upande hapo hajatoboa, ndio atakuwa ametoboa kipini. Au atoboe sikio ziwe rasta. Atoboe hapa, atoboe na hapa. Hapa atoboe. Oya wewe nisikilize. Ongea na mimi, acha kuongea na juu. Acha kuongea na juu. Usiongee juu, usiongee na bati. Oya, oya nakusemesha.
Ndoa itapita baada ya uchunguzi wa hapa. Huwezi kuvunja ndoa kwa namna hiyo. Acha dharau, sawa?
Dharau wapi? Nakwambia ukweli bwana, anatoboa nini sasa? Anatoboa nini?
Hizi bati mwanangu hizi kija kugawana siku yake. Tuondoka tatu.
Nyoko.
Baadaye.
Sister atakuwa katoboa. Sister mwaka huu atakuwa katoboa. Atatoboa kipini kingine kama kingine kishatoboa. Hamnijui nyinyi. Mimi mwenyewe muone. Hata kama sijazaliwa nao. Ngoja. Mimi siwezi kuchukua tena kitu hili. Amani, amani, amani. Cha kuogota si cha kuiba.
Umeokota nini? Kiko wapi? Na unashangaa nini? Kushangaa kashangae feri. Shilingi inazama, meli inaelea na kwa mtu wa kiume na kendembuka vipi?
Sikiliza wewe. Wewe mwenyewe unashangaza kuliko hata bahari inayobeba meli. Wewe ujioni wewe.
Kusoma ujue hata picha uone. Kwa hiyo mimi nimekuwa blue au kijani na kuaje?
Yaani wewe sio blue, sio kijani, wewe wa maajabu tu.
Wewe tulikupa kibali namba ngapi?
Nini bwana wewe?
Tulikupa kibali namba ngapi?
192.
Kiko wapi?
Hichi hapa.
Kiko wapi?
Hichi hapa bwana, hichi hapa, hichi hapa. Haya, mmeridhika. Nitembee na kibali barabarani. Alafu sikilizeni. Hamna kibali wala nakifuta kwanza. Mimi mnanichukuliaje? Na nimefuta kwanza kibali chenu. Nimefuta kibali chenu. Ah, mnaenda wapi wakati mwenyekiti hayupo?
Mwenyekiti hayupo, atatukuta humu ndani.
Wewe sikiliza, ofisi zimefungwa. Alafu mimi ni mmoja wa wasimamizi wakubwa hapa kwa mwenyekiti. Haturuhusu kuja mtu kumtembelea mwenyekiti nje ya majira halali. Njooni majira haramu. Njooni saa 8 usiku. Majira haramu ndio njooni. Nisikilizeni kwa umakini. Nitakuja niwakate vichwa vyenu kwa ngumi yangu. Hebu sikilizeni. Hapa pite mtu. Kama kuna mende yoyote mwenye uwezo wa kupita kuona na mwenyekiti akiwa amevaa hivyo. Kama kuna mtu kidume anajiamini apite hapa, mwomba na mtaka. Kateni nywele, kavaeni vizuri, afu tafuteni muda wa kumpigia mwenyekiti. Tumefunga ofisi.
Wewe unasemaje wewe?
Kama mwenye nguvu yoyote yule ambaye anajiona yeye ni kidume, apambane na mimi. Ngoja sasa, ngoja, ngoja, ngoja.
Unatutisha?
Unapotaka kufanya tukio kubwa lazima umejipanga. Ngoja kwanza. Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu. Mtu wa dini, muungwana, mtu uliokaa kitumishi, uliovaa kiheshima, umevaa t-shirt yenye msalaba.
Mimi nimevaa msalaba?
FC, FCB. Umevaa t-shirt nzuri, umevaa mavazi mazuri ya kiimani, ya kitukufu, mavazi ambayo hayakudhalilishi, mavazi mazuri. Unashindwaje kumshauri huyu anavaa mavazi ya kwenda motoni? Mwambie ndugu yako avae mavazi kama yako afadhali. Huyu kavaa mavazi ya hovyo. Wewe unamwachaje ndugu yako anapotea, unamuona mtumishi? Sikiliza. Tumfundishe, tumpige. Sikiliza nikwambie, tuungane mwanangu.
Mimi niungane na wewe?
Tumpige.
Mimi niungane na wewe?
Sasa kwa nini?
Oa, anatupotezea muda, twende bwana.
Tumpige. Sikilizeni, sikilizeni wana. Sikilizeni. Kama vipi?
Msije huko ndani. Mtakufa. Nendeni tu.
Mimi simuelewi bwana.
Atupotezea muda.
Kwani muuni anaenda wapi?
Muone. Wewe Muni anaenda wapi? Wewe sasa kwa hiyo mnataka kwenda motoni?
Muuni anaenda motoni.
Ona. Nyie mna wazimu nyinyi. Wewe unafikiri kuungua rahisi?
Oya. Mwenyekiti anatukuta humu ndani tuchome. Ushaelewa?
Twende ndani.
Ni wabishi yani. Ni wabishi nyama. Ni wabishi. Mwenyekiti anakuja na kifaru. Wewe ngoja. Ngoja. Njoni tu mtaona. Mzee Sachi. Mzee Sachi. Baba mdogo. Mzee Sachi.
Hebugwa vipi?
Ah, mzee baba, acha kabisa.
Mbona unanishtua?
Wow, mpenzi wangu Ebugwa.
Nini? Baba, mbona kuna mshangao hapa? Wazungu wanasema surprise. Kuna kitu gani? Mimi na mazonge kibao mzee wangu, naomba unisaidie.
Ni mchumba wako.
Mzee. Hili jambo haliwezekani. Mzee, mimi na changamoto kabisa, akili zangu zimepungua.
Ni kweli mwanangu, hilo ni mchumba wako.
Sawa, sasa mimi unanipaje mchumba hivi haraka haraka? Ah, unanipaje mchumba mwingine haraka haraka? Kabla zonge la mchumba alopita halijaisha unanisongesha tena mzee. Mzee unajua ushanizongesha mimi. Mimi nimezongeka hapa mzee wangu. Ah, sasa mzee sikiza nikwambie. Mimi nisikuzalilishe. Sawa? Wala msije nikakataa ikawa bahati. Pamoja na kama mazonge bani nikusikilize mchumba. Mchumba sikiza nikwambie. Kila kitu duniani sasa hivi kinakwenda kwa interview. Sikubali sasa hivi kumuoa mwanamke bila kumfanya interview kwa sababu anatakiwa mwanamke anizalie watoto, awe na mahesabu mazuri ya kuwalisha watoto, agawanye, azidishe, aweke bajeti ndani. Wewe nikuulize swali jomba, kitu kipo active kidogo, swali dogo tu, dogo la kitoto. Nikuulize swali.
Niulize.
Moja tu mbili ngapi?
9.
Yaani kama nimeona zombie kweli kabisa. Mzee wangu.
Swali hilo gumu, niulize lingine.
Hilo ni gumu.
Ndiyo.
Moja toa mbili gumu.
Ndiyo.
Sawa. Ngoja nikuulize swali jingine. Mama jumlisha mama unapata ngapi?
Mamama.
Mzee wangu, hilo swali haliwezekani. Hilo swali haliwezekani. Oya. Wewe mimi sikutaki, sawa? Huwezi kushinda swali jepesi kama hili. Mama jumlisha mama unapata mbili mama. Wewe unaonekana shule ya msingi hujamaliza. Akili yako imelala kiasi hicho. Ukipata mtu akukwambia maneno mazuri unaniacha tu. Mimi nilivyochafukwa hivi, wewe nitakuchinja. Ah, futika kabla sijaona damu.
Mimi mwenyewe naipenda damu.
Oya. Mimi sikutaki ujue. Mimi sikupendi, usinilazimishe, sikutaki.
Nakutaka.
Sikutaki sasa.
Nakutaka.
Mwaje. Kwanza huyu ndo ameleta taarifa ya msiba. Ndio kwanza ameleta taarifa ya msiba, mnapiga kelele, mnataka
Msiba.
Mzee. Msiba gani nimeleta?
Hebugwa.
Kafanyaje?
Hebugwa kafa.
Ebugwa kafa.
Yaani hapo ndo naona mnanichanganya kabisa. Mwaje mamangu.
Maskini mchumba wangu.
Yaani
Ah, ni huo.
nakuomba rudi nyumbani. Sisi hata tuende msibani.
Mimi niko napenda tuongozane wote twende huko msibani.
Kumbe ni kweli ushasahau mzee. Kumbe kweli Ebugu akafa. Umeshatumia na meseji. Ah, mambo yananichanganya huko kisha niletea mambo mengine. Ah, amekufa mzee.
Mwaje mamangu, nakuomba wewe rudi. Sisi hata tuende msibani. Taarifa yote takuletea mwanangu. Sasa ndo mnanichanganya.
Sawa, mimi naondoka. Taarifa za huko msibani mtaniletea.
Sawa mama. Yaani
Japokuwa ni baba njoo kukuona kwanza. Mzee ngoja kwanza. Taratibu, taratibu. Mzee, sio hili jambo lishakuwa kubwa, labda kweli nimekufa nimechukuliwa kichawi, ikiwa labda mimi unaniona labda mimi unaniona Amosi, yani tayari sipo duniani, kuwa serious kwanza, unanijua mimi?
mwanangu, mimi nakujua vizuri. Wewe ni mwanangu Hebugwa.
Ni nani? Nilikuwa nishajua sasa labda ndo wachawi washafanya shu. Kwa hiyo sasa hapo unaniona kama Amosi, sasa changamoto ishaingia mjini.
Haiko hivyo mwanangu.
Ila
Unajua mimi nafuata ile babako jinsi gani alivyonilea mimi.
mzee, ngoja, naomba nikuite babu kwanza.
Maana nakuruhusu.
Sasa hapo nakuwa huru. Babu we. We ni muuni kichizi yani.
Nisingefanya hivyo mwanangu, lile litakuwa tatizo.
We ni muuni. Sasa wewe hebu angalia yule binti. Mchunguze yule binti. Yaani binti hajui hesabu ya moja toa mbili. Labda ngoja. Labda pengine labda nimuulize swali gumu tu. Babu si babu sasa hivi. Moja toa mbili ngapi?
Sasa inabaki moja. Si umeniita babu yako?
Kuna huzuni tusicheke sana. Sasa mimi kule wamevamia wale watu.
Ya timu nzima mkwe iko kule, mashemeji wako kule, mzee si nimevimba vimba, wewe niangalie vizuri.
Pole sana.
Ehe, yani hapa isha karibu.
Pole mjukuu wangu, pole mjukuu wangu.
Hichi kibali babu, hichi kibali namba 192.
Ndio.
Sasa sikiliza. Naomba mnisaidie wale watu waondoke kwenye ile nyumba. Mimi yani hapa akili zangu zishanipungua kabisa. Na ulivyoniua pale kifo cha mende ndo sielewi kabisa.
Siku na Grand Master. Mimi master plan.
We master plan.
Natumia mbinu zetu zile zile za kijeshi. Tunahakikisha
Niliwaambia mimi ni mwanajeshi wanagoma wale.
na waondoa wale.
Wewe utaweza?
Baba yako ameniachia uweledi mkubwa sana katika kutengeneza mambo.
Kweli?
Kwa hiyo kwa hili nitatumia kikosi changu. Nitatumia maarifa yangu yote.
Sawa babu, sasa tuje kwenye babu. Tuje kwenye babu.
Sawa mwanangu.
Mzazi wangu, nakushukuru kwanza, umenifanyia wema.
Aina.
Nimeona wema wako, unatamani nioe. Sawa, nimeona, lakini kama wanawake wote wako vile akili zao wanaweka kwenye vishundu, yani kwa kweli I say itakuwa ni changamoto mzee wangu. Nachoomba fanya kama kweli unavyotaka kunisaidia mwanao. Mwanao mimi nateseka, nitaweweseka. Leo nitashindwa kulala kwenye ile nyumba. Aidha tu utanipoteza kabisa, sielewi. Nisaidie mzee wangu, na tafadhali naomba unisaidie.
Hiyo mwanangu, nakuhakikishia natumia mbinu zangu zote. Baba yako jinsi alivyonifundisha, nahakikisha na kutengeneza mazingira.
Sawa mzee. Mzee mimi nitakuwa nimekaa sehemu.
Naandaa kikosi.
Haina shida mzee, nashukuru sana.
Sasa baba, wewe ndio sasa unatengeneza kikosi, nakuja kuwatoa hao.
Babangu, nisaidie bwana.
Hawezi kuniletea usumbufu kiasi hiko.
Sawa.
Sipendi mwanangu ishi kwenye mazingira magumu hivyo.
Usijali, ila sio kwa ule mchumba.
Achana naye, tumemaliza tena tatizo.
Ile ni box mzee.
Yaani tushamaliza baba. Mimi ndo mzee Sati, marehemu kakangu ndo ameniachia hivyo nifanye. Haina shida baba. Sasa hapa natakiwa nitafute vijana niandae kikosi cha kijeshi tunaenda kusambaratisha kule. Sawa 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 sawa.
Sasa hiyo meza imependeza. Sasa katoeni zile kochi, afu mkachukue mahindi mweweke hapo.
Eh.
Msitoe hizo kochi, yaani zikikaa pale zinapendeza.
Kweli, kwa sababu ukitoa pale inakuwa mnaharibu. Mimi nataka pale mimi nataka nikija na wauni wangu pale niwe nakaa pale nakula vitu
Kwa tunakaa pale tunaangalia TV hapa.
Hapa wangetoa ili patanuke uwanja uone kama pambana hapa.
vyangu pale. Uwanja wa mpira babu, kwani taifa huko? Wewe vipi babu? Au shemeji amejaza viatu vya kike ujue humu. Ili kabati tulitoe, tuweke chumbani kwangu, ili kabati hili.
Hilo halitakiwi litoke. Mimi nitakuwa natunzia vitu vyangu hapo.
Ili kabati lazima ikae chumbani kwangu.
Nataka nitunzie vitu vyangu hapo bwana.
Sasa ona. Ujue sema una viatu vya kike vingi huyu.
Oya we, ai. Basi sela twende.
Hayo.
Babu tulinaguka, babu tulinaguka. Ai, wache wanguke ndani.
Una pesa ndio.
Ai, babu tulinaguka, babu tulinaguka. Ai, wache wanguke ndani.
Una pesa ndio.
Aya, babu tulinaguka, babu tulinaguka. Ai, wache wanguke ndani. Una pesa ndani. Twende tena. Twende tena. Ai, twende tena, twende tena, twende tena, twende. Oya, masisela chapa baria. Babu tulinaguka, babu tulinaguka.
Aya, bwana, una pesa ndio.
Wache wanguke Aye, babu tulinaguka, babu tulinaguka. Wache wanguke Oya, sisa kuolewa yo.
Bwana.
Sasa twende.
Nimewaiteni hapa kwa sababu maalum. Kijana wangu nyumbani kwake kumevamiwa na watu wasiojulikana. Hivyo nahitaji ushirikiano wenu.
Nitaweza kweli? Nitaweza kweli?
Utaweza, ni kazi rahisi mno.
Tena nyepesi, mbona swala dogo? Ukifika pale tena tutakufanya kama chambo.
Chambo tena? Kama chambo mimi siendi.
Ni kweli. Ukimfanya chambo utamvunja nguvu.
Nilipitiwa. Utakuwa kama afisa usalama anaenda kuangalia mazingira ili rais aje. Hapo vipi?
Sasa basi tukifika pale unatoa simu. Sergeant, tuko hapa kwa Koplo Hebugwa. Hatujamkuta na vile wiki mbili sasa hajafika kazini. Hivyo basi kuna watu tumewakuta ambao hatuwafahamu walikotokea. Tunaomba tuongezee kikosi ili tuweze kuwasambaratisha mara moja. Narudisha simu. Umenielewa?
Sawa mkuu.
Aya, pande Fatuma. Mguu pande. Mguu sawa? Sio hivyo. Sio hivyo. Ninapokuambia mguu pande. Mguu sawa? Haya, mguu pande. Mguu sawa? Mguu pande. Oh. Nyuma geuka. Tashinda kweli. Pande lima.
Yes mkuu.
Unaleta tumbo la nini? Eh?
Hebu tumbo rudisha. Nyoka. Mguu upande. Mguu sawa. Mguu upande. Mguu sawa. Nyuma geuka.
Anasemaje huyo?
Oa. Rudi kwanza nyuma kwa.
Unasema askari. Askari anakuwa mrembo hivi? Wewe sikolokoloni tu wewe. Wewe mgambo, mimi askari, mimi askari, askari utakuwa wewe. Kwenye askari wewe upo. Mimi askari boya kama wewe utakuwa askari.
Sergeant.
Sergeant, sergeant.
Sawa afande.
Kuna mtu anamuogopa sergeant hapa?
Ndio, kuna watu nimewakuta hapa ambao wasiojulikana.
Watu tumeona masameja, maluteni.
Huyo Kopla Ebugwa.
Sergeant ndio nani kwanza?
Sawa mkuu. Leta kikosi.
Leta luteni, kapteni, sameja.
Ndio. Fanya haraka sana. Kuna watu wamemwingilia ambao wasiojulikana.
Yaani hatuogopi kwa lolote.
Ndio mkuu.
Wewe leta kikosi chako hapa. Uone tunapokunyesha mavi hapa.
Sawa.
We vipi?
Ndio afande, fanya haraka sana. Fanya haraka sana. Afande, fanya haraka. Hicho kikosi kiongezeke.
Afande Fatuma.
Yes, afande Limboa.
Askari gari mbili wanakuja hapo. Kwa hiyo hakikisha asitoke mtu, anawaletea hela na vipipipipi.
Mmesikia? Mnaletewa pesa na pipi. Mliwahi kula kwenu?
Wewe tulimke pipi?
Mtakomaa hapo.
Utakoma wewe mpaka utaiva. Mtu mzima atishiwa nyao. Mmae kula pipi kwenu.
Kitu usichokijua sawa sawa na usiku wa giza.
Ulisahau hapo. Kuna mtoto hapa akumpa pipi wewe. Kwa hapo wanao. Wanangu, kumekucha.
Munaenda wapi? Mnataka mayai hapa.
Ya, kula mwenyewe.
Ndio nini mmefanya sasa? Ndio nini mmefanya? Kwa stari nitalawa kweli?
Dada, sauti ndio inaonekana wanajeshi kabisa wale. Sisi tungefanyaje? Ni wanajeshi wale dada.
Hivi mwanangu, wewe utegemea uolewe na mwanajeshi? Mambo yetu angeenda kweli?
Dada, yule ni mwanajeshi. Na anavyoonekana, muonekano wake ndio mzuri, lakini yule ana unyama.
Kwa mimi siwezi kubaki hapa. Lazima niende nyumbani kalipoze.
Twende zetu turudi nyumbani tukatulize bolo.
Basi twendeni.
Twendeni, tusipoteze muda. Twendeni.
Twendeni.
Ah, mzee we kiboko. Mzee kiboko.
Ni kweli.
Hapa sana nakuta tena babu. Babu. Babu.
Unasemaje mjukuu wangu?
Ah, nashukuru naona akili zangu sasa zitakaa katika uhalisia wake.
Sawa.
Umefanya jambo kubwa sana. Hichi kimemaliza kazi.
Hichi lazima kimalize kazi. Maana nimekwambia marehemu baba yako nimeishi naye vizuri sana. Alinifundisha mbinu nyingi za kuweza kuokoa mambo kama haya.
Hongera sana mzee wangu.
Asante sana.
Mimi nitakupatia zawadi. Ila zawadi nitakayokupatia ni kwamba nitasafiri kwenda kwa mama, nimemkumbuka.
ndio
Naenda kwa mama yangu kumtembelea, lakini pia nitatafuta mwanamke huko huko, nitaruhusu mama na marafiki zake wanitafutie mwanamke. Unajua wanawake wanajuana wao kwa wao.
ni kweli, Ni kweli.
Kazi nilikupa ngumu mzee wangu, lakini umejitahidi, umefanya ulipoweza, ila kumbe watu wanapolalamika ndoa, kuna kitu nilikuwa nimekisahau.
Ndio.
Watu wanapima ukimwi na malaria, hawapimi akili. Na ndio maana ndoa nyingi zinafanya zinakufa. Wewe unaoaje mwanamke ambaye ana mapungufu ya kufikiria? Ana mapungufu ya akili. Anawezaje kuto kuepuka vishawishi vya mwanaume mwenye akili ambaye anamtaka kimapenzi kuvunja ndoa yake? Kwa sababu ndoa zinavunjika sio kama kwa kupenda, ndio maana wengi wanajuta. Wanawake wengi wapo kwenye majuto kwa sababu hawatumii akili katika kupokea vitu vya nje wakati washapata vitu vya ndani. Wewe unawezaje Kuwa umeolewa alafu ukamsikiliza mtu wa nje na kutoka nje kwenye ndoa yako, wakati ulichokuwa unakitafuta kwenye maisha yako ni kupata ndoa ya utulivu. Ina maana huyu hana akili timamu. Kwa maana kumbe wanaume tunakosea sana, tunaoa vichwa vibovu. Kuna ulazima wa kuto kupima tu ukimwi na mimba na malaria wakati wa ndoa, pia kupima akili na kuchunguza asili ya ukoo na tabia zao. Naomba nimruhusu mama yangu afanye uchunguzi huo, japo na wa mwisho daktari ndo atakayefanya uchunguzi huo. Mimi sasa zawadi nitakayokupatia, nitakuletea mamung'unya ambao najua huku ni adimu, lakini pia nitakuja na mkwe. Ya, nafikiri utafurahi sana.
Ya, nitafurahi mwanangu kwa sababu cha kwanza msalimie shemeji.
Ndio.
Maana shemeji nimemkumbuka sana. Nimeishi naye vizuri kipindi cha marehemu kaka yangu. Hivyo nashangaa shemeji amekaa kimya sana hata kunikumbuka shemeji yake.
Yule hata kama ni shemeji yako ni mama yangu, lakini bado ni mwanamke.
Ni kweli.
Yamkini katika kuachana kuna vibifu vidogo vidogo. Sasa wewe baba, najua una hekima. Kama vitu hivi unaviona vipo, tumia tu hekima kuvisawazisha na mkae sawa sawa, kwa sababu tunajua madhaifu yao. Ni ubavu wetu wale.
Ni kweli, na ndio maana nachukua nafasi hii kukwambia wewe msalimie huyo mama yako. Maana ujue nimemkumbuka sana kwa vile tuliishi pamoja muda mrefu, tuko pamoja na marehemu kaka yangu. Maisha yetu yalikuwa ni maisha ya furaha, lakini nashangaa shemeji ndo amesahau kabisa yale yote.
Sija, ila kweli jua leo nitalala mapema, nitachukua gari la asubuhi.
Sawa kabisa mwanangu.
Nitakuwa naondoka Chimbendenga, japokuwa sitochelewa kurudi, lakini nitegemee tena Chimbendenga kwenye nyumba hii kwangu, kuja na mke wangu kanae hapa.
Ndio.
Sawa mzee wangu.
Sawa, mimi nikutakia kila la heri. Ila ndio hivyo, shemeji mwambie angalau kunipigia simu siku moja moja.
Usijali, nitamwambia. Sasa wewe kapumzike.
Sawa, mimi naenda kupumzika na wewe pia.
Kapumzike na ongera kwa kazi nzuri.
Asante sana.
Haya mzee wangu.
Msalimie bwana.
Nitamsalimia.
Mwambie anikumbuke.
Sawa.
Nakumbuka hizo za kaka yangu zile.
Haya.
Haya, asante.
Wewe ungetakiwa uwe babu wewe, lakini ni bahati mbaya wewe ni baba. Tumefunga kurasa. Hii kurasa tumeifunga. Hebu ngoja nikafungue kurasa kwa mama nione. Mungu ila nitangulie.